Mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza stimini ambayo ni nzuri sana kwenye nywele, inafanya nywele zako zijae, ziwe nyeusi na nywele zako ziongezeke. Stimini hii inatengenezwa kwa kutumia maparachichi na wengi wanapenda kuiita avocado mask au stimini ya parachichi. Lakini ndani yake tunakuwa na mafuta hapo, na mafuta ya nazi na mafuta ya castor oil na parachichi zangu mbili, ndizi mbivu moja, lakini pia unatakiwa na yai moja. Hayo ndo mahitaji muhimu katika stimini yetu ya siku ya leo. Hatua ya kwanza, utakata mahitaji yako yote, nikimaanisha parachichi lako na ndizi. Kama hapo yanavyoonekana, maparachichi ya siku ya leo nimeyapata mazuri na ni adimu kupata mazuri. Kwa hiyo leo nimepata mazuri, nimefurahi. Kwa hiyo hapo utakata madogo madogo. Hapa tunaenda kuya blend. Kama hauna blender unaweza ukatwanga twanga mpaka upate uji mzito ambao utafaa kupaka kichwani, lakini ukisha twanga twanga kumbuka kuchuja, kwa sababu hauna blender vitu vyote havitajiblend vizuri. Kwa hiyo utachuja kutoa yale mauchafu ambayo yatakuwa hayajatwangika vizuri. Lakini kama una blender hamna haja ya kuchuja, utakatakata tu vitu vyako kawaida vizuri na baadaye utaweka kwenye blender. Ukisha blend utapata mchanganyiko mzuri ambao huhitaji hata kuchuja, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimeblend. Kama ni mara ya kwanza umebonyeza video yangu, karibu sana kwenye channel yangu. Kumbuka kusubscribe hapo pembeni ili ujiunge na familia yangu. Lakini pia tumeanza grupu ambalo tutakuwa tunafanya hair challenge. Yaani tunahakikisha kila mtu nywele zake zinakuwa kwenye grupu hilo. Kama utapenda kujiunga kwenye group, nitaweka namba zangu hapo chini, utanitext WhatsApp, nitakuweka katika group langu la nywele ambao tunajifunza vitu vingi sana na tunahakikisha kila mtu nywele zake zinakuwa na challenge au changamoto ambazo anazo kwenye nywele zinakuwa zinaisha. Kwa hiyo hapo nitaweka na yai langu, yai lolote, uwe na la kisasa uwe na la kienyeji, yote tu yanafaa. Na baada ya hapo wale wa kutwanga tutatwanga vizuri, lakini wale ambao tuna blend utablend, na kublend ni rahisi sana na mchanganyiko wako wote, yani unatengeneza kitu kizuri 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 mno. Kwa kama una blender ni vizuri, kama hauna pia ni vizuri, utatwanga. Kwa baada ya kublend kama hapo tumepata kitu kama hicho. Unaona stimini yetu ilivyo sasa. Stimini ni nzuri, yani ni nzuri, ni nzuri tena. Wengine wanapaka usoni, wanatumia kama maski ya uso, uso unateleza unakuwa mzuri. Wengine wanapaka kwenye ngozi, inategemeana tu na wewe. Hapo unaona vile tumeblendi, hata ukichanganya mkononi hamna mabaki yanayobakia, inabaki kuwa kama mafuta, yani inakuwa kama umepaka mafuta kwenye mikono yako. Baada ya hapo sasa, stimini hii tunapaka kwenye nywele ambazo ni safi, nikimaanisha nywele zako umeziosha. Na kama hapo mimi nimeshaziosha nywele zangu kama unavyoziona hapo, nimetoka kuziosha. Na baada ya kuziosha nywele zako utakata kwa mafungu mafungu. Kwa nini tunapaka kwa mafungu? Ili kila sehemu au kila eneo la nywele yetu lipate stimini yetu, au kila eneo lipate stimini hii ipate kupita na kufanya kazi yake. Kwa hiyo mimi nitakata kwa mafungu manne, pande nne, na nitafanya hivyo. Inategemea na wewe, lakini kisha unapaka kwa mafungu mafungu. Hii ni nzuri na itakusaidia vizuri. Kama unavyoona hapo, tayari nimekwisha kata nywele zangu mafungu manne, na nitaanza na fungu moja, na stimini yangu nimeweka kwenye chupa ili iwe rahisi kupaka kwenye nywele zangu. Kwa hiyo utafuta chupa yoyote, hata chupa ya Kilimanjaro, chupa ya maji, unaweza ukaweka, ni nzuri pia inafaa. Kwa hiyo utaweka pale, utatoboa, alafu utakuwa unapaka hivyo. Wakati unapaka, kumbuka kumasaji. Tuna masaji kwenye kichwa au ngozi ya kichwa ili kuhakikisha stimini yetu inapita katika ngozi na kutupa matokeo mazuri ya ukuaji wa nywele zetu. Kwa hiyo kumbuka una masaji, lakini baada ya kumasaji unakuwa unazichambua nywele zako vizuri na unapaka kila kona ya eneo hili. Kama ni mgeni ndo mara ya kwanza kabisa, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe unajiunga na familia hii ambayo kila siku tunapeana ujuzi wa hapa na pale kuhusiana na nywele, utunzaji wake na mambo mengi mengi ambao unayapata nyumbani, yani vitu ambavyo vinapatikana nyumbani kwa urahisi. Kwa kama unavyoona hapo nimeshapaka na nazichambua nywele zangu kama unavyoziona hapo zinavyoonekana. Baada ya kupaka hivyo, utafunga butu lako.
Kama hivyo inavyoonekana, nimepaka kila kona mpaka kwenye ncha ya nywele. Baada ya hapo utatengeneza buto lako kama hivyo, na utafanya hivyo kwa kichwa kizima kuhakikisha kila eneo umekwisha paka na kila eneo umefanya kama ulivyofanya hapa mwanzo. Kwa hiyo utafanya hivyo, na baada ya hapo nitalifunga buto langu vizuri, na baada ya kulifunga
Utafunga buto lako vizuri
na utafanya hivyo kwenye kichwa kizima. Baada ya kufanya hivyo kwenye kichwa kizima, hii ni ile iliyobakia ndo namalizia kuiweka sehemu ambazo nimeona nimeweka kidogo au nimeweka sehemu naona sio nyingi, kwa hiyo namalizia. Hakikisha umepaka huku mbele kwenye kichwa. Kwa wale ambao nywele zetu mbele zimekatika au zimeisha, huku mbele tuna upara, hakikisha unapaka. Hii itakusaidia vizuri sana. Baada ya hapo unatafuta kofia yako ya plastiki au mfuko wa plastiki, sio lazima uwe na kofia. Utavaa kwa nusu saa, na baada ya nusu saa utaosha. Huo ni muda mfupi ambao unaweza ukafanya, lakini unaweza ukakaa nayo kuanzia asubuhi mpaka jioni ukaja kuosha. Inategemea na muda ulionao na masaa yako. Kwa mimi hapa nimekaa nayo muda sana, yani hata sikuweza kuja kurekodi wakati ninatoa. Kwa hiyo kaa nayo kwa muda wa nusu saa ndo muda mdogo, lakini kwa muda mrefu zaidi unaweza ukapaka asubuhi ukatoa jioni, ni sawa kabisa. Asante kwa kuangalia video yangu, kumbuka kulike, comment na kusubscribe. Natumaini utafanya hivi na wao utaona matokeo, nywele zitakuwa laini, nywele zako zinaongezeka, nywele zako zinajaa. Hatufanyi hivi kwa siku moja, tunafanya kama routine. Asante kwa kuangalia na karibu tena. Love, peace.